Ng'ang'ana na finally iko nyumbani na tuko na furaha sana, na nawaambia Wakenya kwa chochote ambacho unaifanya ung'ang'ane, na ipo siku itajipa.
Tunaona venye wana celebrate, they got unity, wako na unity ndani yao, alafu kuna love. Government should invest on sports kwa sababu ya youth wetu. Wasikuwe tu wana cheer up na kucelebrate nchi za nje while pia sisi tunaweza fanya hivyo.
Ni furaha kuu siku ya leo tukijua kwamba tunapatiwa kikombe leo baada ya hiyo muda mrefu ambao tumehangaika ya miaka 22, imekuwa miaka mingi, lakini kwa wakati huu sasa tumepata ushindi. Ni furaha kubwa kwa wana Arsenal sisi na tunajivunia sana. Okay, ni vizuri venye tunasherehekea ligi ya wenyewe, lakini hapa kwetu tunakuwa tuko na upweke, hakuna kitu yote tunasherehekea. Kitu ambayo ningependa kuurge county government ya Narok watengenezea academy mahali vijana wataweza kwenda ku expose talent zao na wapate vile vile kucheza katika timu ya taifa Harambee Stars na timu zingine kubwa kubwa, waende kama Arsenal, Manchester United. Ni furaha yetu hata sisi nje yetu tukiona wenzetu wakicheza huko nje na wakishinda vikombe. So ile kitu ningependa kuurge county government wachukue vijana wa train, wapatie mazoezi ya michezo, michezo tofauti tofauti. Michezo ni mingi, na ilhali wageni wanapokuja huu mwezi wa 8 wakati wa wild migration, wakikuja hata waweze kusponsor vijana wengine na kuwapatia financially waweze kujikimu kimaisha. Sports tourism inafaa wa invest kwa sports tourism, vijana wapate opportunities ya kufanya mambo yao na kusukuma maisha yao, na hii mambo ya maandamano hamtaiona tena, vijana watakuwa busy kazini.